Siku chache zilizopita, mfanyabiashara Joseph Mdaka wa wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma alipoteza gari la kubebea mizigo kutokana na janga la moto lililoteketeza gari yote. Leo benki ya CRDB tawi la Mbinga inamkabidhi hundi ya shilingi milioni 120 ambalo ni malipo ya gari lake lililopotea.
Tumekuja hapa siku ya leo kumshika mkono na kumfariji mteja wetu ndugu Joseph Agostino Mdaka aliyepata ajali kwenye gari yake ambayo iliungua moto ikaisha. Kwa kuwa alikuwa amekata bima kwa kupitia tawi letu la CRDB insurance kutoka kwa Britam Insurance, basi tumeweza kumlipa shilingi 120 milioni ikiwa kama ni bima ya kumrudishia gari yake ambayo ilikuwa imepotea.
Akikabidhi hundi hiyo, meneja wa benki ya CRDB tawi la Mbinga, Mary Kioni Mapunda, amesema benki hiyo imekabidhi fedha hizo kwa Joseph Mdaka kwa kuwa ni mteja wa huduma ya bima inayotolewa na benki hiyo, huku akiongeza kuwa bima ina faida kubwa kwa wananchi na wafanyabiashara kwa kuwa inaokoa wakati wa majanga yasiyotarajiwa kama ilivyokuwa kwa Joseph Mdaka.
Tumetoa bima kwa wateja wengi, bima za aina mbalimbali. Tuna bima za magari kama ambayo alikuwa amekata ndugu Mdaka, kuna bima za moto kwa ajili ya nyumba, kuna bima za wizi, kwa kuna bima nyingi, iko bima za afya, zote tunazitoa katika matawi yetu ya CRDB. Faida ya bima kubwa ni kwamba unapokuwa umekata bima, unakuwa unajikinga na majanga. Kama huyu ambaye tumekuja kumpa leo cheki yake kumkabidhi, yeye alikuwa amekata bima ya gari na bahati mbaya gari yake ilipata ajali ikaungua yote. Kwa hiyo leo tumekuja kumrudishia, tumemkabidhi thamani ya ile ile gari aliyokuwa ameinunulia ambayo ni shilingi 120. Kwa hiyo faida za bima ni pamoja na kujikinga na majanga.
Hapa Joseph Mdaka na mkewe Bi Oliver Ndomba wanaishukuru benki ya CRDB kwa kufanikisha kupata mafao hayo ya bima ya shilingi milioni 120, huku wakieleza kuwa hali ilikuwa mbaya wakati walipopata taarifa ya gari hilo kuteketea kwa moto.
Kwa maelezo niliyopata kutoka kwa dereva na hata mimi mwenyewe nilipoenda kuona ni kwamba kuna gari ilikuwa imepata ajali. Ile gari sio imepata ajali, sorry, ilikuwa imeharibika. Hiyo gari ilikuwa inatokea Mtwara kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo kwenye eneo lile la ajali kulikuwa na nafasi moja tu ya kupita gari zinazotoka Dar es Salaam kwenda Mtwara. Kwa bahati mbaya vijana wangu wakati wamesogea kwenye lile eneo, gari ya kutoka Mtwara na yenyewe ikalazimisha kupita kwenye lile eneo. Basi dereva wangu alipoona amejaribu kumwashia taa za tahadhari kwamba usipite eneo hapa limebana, akawa yule dereva analazimisha na yeye anakuja spidi. Dereva wangu akaamua kutanua kidogo na kusimama kwa ghafla. Sasa kwa bahati mbaya hiyo gari yangu iliyopata ajali ilikuwa inatoka kwa nyuma na haikujiandaa kusimama, ndo kisa cha ajali kikatokea kutokana na hiyo gari kusimama kwa ghafla.
Meneja wa benki ya CRDB ndugu Mapunda alivyosikia tu ile habari, alikuja hapo ofisini kwangu. Alivyokuta mimi nipo yani nalia tu hata sijiwezi, akanijaribu kuninyamazisha, akaniambia mama, tulia, hiyo gari yenu imeshakata bima na bima yake ni kubwa. Sisi kuanzia sasa tutaanza kufuatilia haya malipo yenu ya bima.
Omari Melele ni meneja uhusiano wa masuala ya bima kutoka benki ya CRDB kanda ya Kusini, amesema ili kuondoa usumbufu kwa wateja wanaohitaji huduma za bima na kuendana na mabadiliko ya teknolojia, benki hiyo inatoa huduma za bima kwa njia ya mtandao.
Akiwa na huduma ya sim banking anaweza akakata bima ya chombo chake cha moto sehemu yoyote ambayo yupo. Ni swala tu la kuingia kwenye simu janja kwa ajili ya kukata hiyo huduma ya bima kupitia sim banking ambayo inapatikana CRDB. Akiingia kwenye hiyo sim banking ambayo nimezungumza, kuna sehemu kabisa kwa ajili ya kukata huduma ya bima, na hii yote ni kuhakikisha tunawafikia wateja wetu kwa kuweza kuwalinda na vyombo vyao, lakini pia kuwalinda na afya zao.
Kisa cha Joseph Mdaka kimewahamasisha wakazi wa wilaya ya Mbinga kuona umuhimu wa kujiunga na huduma za bima katika benki ya CRDB, na hapa wanatoa wito kwa wananchi na wafanyabiashara kujiunga na huduma hiyo.
Mzee Mdaka hapa alipata nani, gari yake ilipata ajali, lakini cha kushukuru Bima mmerudisha hela yake kama ilivyo, na yeye anapata gari mpya. Kwa hiyo hiyo imetupa hata sisi watu tunaoshuhudia imetupa hamasa sana. Kwa hiyo tutahakikisha tutakuwa na nyinyi, tutakuwa na bima kwa wakati wote, ili pale tunapoonekana tumepata matatizo, bima muweze kutusaidia kama vile mlivyomfanyia mzee Mdaka.
Mimi naona na mimi nahamasika na hiyo bima aliyolipa mzee Mdaka, kwa sababu yeye mwenzetu leo alipata ajali na ameweza kurudishiwa fedha ya kununua gari nyingine. Kwa hiyo mimi kwa kusema hivi, nawaambieni Watanzania wenzangu tuweze kuhamasika na shirika la bima hilo.
Hii ni Toka Zamani TV. Mimi ni Shehani Mzaina, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kikubwa usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa za habari mpya kupitia hapa Toka Zamani TV. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV.